Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza, by the way, so Instagram ni Snapchat, aliweza kuposti hili gari ambalo limeandikwa Naya Primary School, na hii inaonyesha kwamba ni either wako katika kufanya hii project ya kufungua shule ambayo itakuwa labda itakuwa ni private sasa, au sio? Ya itakuwa labda ni ya Nandy na Billnass, au kuna mwekezaji ambaye amewatumia Nandy na Billnass, au amemtumia Nandy au amemtumia mtoto wake Nandy na Billnass. Lakini Nandy kuposti hili gari la shule na kuandika Naya Primary School it means kwamba soon tunaenda kuona project mpya ya Nandy kwenye mambo ya elimu. Project mpya ya Nandy kwenye mambo ya elimu, anaenda kufungua shule yake kwa ajili ya watoto elimu ya awali, primary school. Sasa baada ya kuwa amepost hivi, Juma Lokole amechukua na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema he, huyu Nandy jamani anaipenda pesa bwana. Huyu Nandy jamani anaipenda pesa bwana. Maoni ya watu kila mmoja amezungumza lake. Watu wanasema kwamba bwana Nandy ni huu mziki au kuna biashara zingine. Tunaona Nandy alianzisha mambo ya real estate, majumba, lakini pia ndo hivyo anataka tena kuja na shule, ana vipodozi na vitu vingi kadha wa kadha. Huyu anasema kwamba atajijua mwenyewe bwana na maisha yake, Cox dawa yao. Huyu akaja akasema mimi kinachonishangaza ni kitu kimoja tu, Nandy anapambana kuliko Billnass jamani, kwa hiyo emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba una uhakika, muulize vizuri, au anawajua au anawaona tu mitandaoni. Huyu akaja akasema punguza kujua maisha ya watu kuliko yako. Mwaka 2026 pambana utoke hapo ulipo. Huyu akasema kwamba lazima watakuwa wanashirikiana tu, maana hao ni wanandoa. Huyu akasema kwamba kwa sababu namuona Nandy tu ndo kwamba ndo maana kwamba kwa sababu namuona Nandy akibeba zege Billnass kalala pembeni, si ndivyo? Huyu hapa anasema eti kwa hiyo namuona Nandy anapambana kwamba Nandy kabeba zege, Billnass kalala pembeni, sio? Huyu akasema kwamba Billnass sio mtu wa mitandao kivile, na kumbuka hawa ni mke na mume, cha Billnass ni cha Nandy, na Nandy anapoposti sio kwa kuwa kwamba Billnass sio mtu wa mitandao sana kivile, na kumbuka hawa ni mke na mume, cha Billnass Nandy anaposti kwa kuwa vyote vyao. Sasa huku Nandy aposti na Billnass naye aposti, nyumba aliyojenga mume wangu siruhusiwe kuposti, nikiona basi yangu kwamba nikiposti basi yangu mume wangu apambani da, ila watu nimemuelewa, lakini ameandika ovyo ovyo sana. Sema cha Billnass Nandy anaweza kuposti na watu wa mitandaoni mkajua ni cha Nandy, lakini kumbe ni cha Billnass, kwa sababu wao ni wanandoa na Billnass si mtu wa mitandao. Kila kitu ambacho anakiposti basi ni cha wote. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, ila ukweli usemwe, Nandy ni mpambanaji. Huyu akasema kwamba muziki sio wa kutegemea. Muziki sio wa kutegemea. Huyu akaja akasema uhakika kabisa. Huyu akasema kwamba I agreed. Kwa sababu kwamba kwani Nandy anamuomba huyu huyu Mungu wa Yakobo au anawake? Huyu akasema pia kwamba alikuwa na duka la mavazi ya harusi, sijui lilishaga wapi sijui. Huyu akasema kwamba ni Mungu sio Mungu kwa herufi ndogo, anza kumheshimu na kumwandika kwa herufi kubwa kwanza. Huyu akasema kwamba maisha yanabadilika sana. Maisha yanabadilika sana. Inawezekana duka la mavazi ya harusi lilianguka, amesimama amesonga mbele. Huyu akasema kwamba nauliza plani za mtoto mwingine hana kwani maana jina la Naya ni kwenye kila kitu. Huyu akaja akasema anadili na aliyoko kwa sasa. Huyu akasema kwamba umewasa kama mimi, kwa sababu kwamba wa pili ataitwa Villa. Huyu akasema pia kwamba mtoto wa pili ataitwa Villa na ya Villa, au sio?
Kama ambavyo zile apartment zake zilivyoandikwa kwamba na ya villa. So huyu hapa anasema mtoto wa pili ataitwa Villa. Kwa sasa kwamba wengine akija atakuja na miradi mingine, kwani umesikia hapo ndo mwisho wa project zake. Huyu akasema pia kwamba at least hauzi makeup na manguo kama wote, kafanya kitu tofauti. Huyu akasema kwamba lakini sana anauza cosmetics. Huyu akasema kwamba na vipodozi na nguo anauza magauni ya mabatiki. Ila kwamba na magauni ya harusi pia. Huyu akaja akasema kwamba mimi nasubiri umbea wa mabango. Huyu akaja akasema kwamba tutakuja kushtuka, kanunua hadi wananchi huyo. Tutakuja kushtuka kanunua hadi wananchi huyo. Kwa sababu kwamba kiufupi swaiba wangu, unayesoma komenti hii, Mungu akujalie mwaka huu uwe ni mwaka wa baraka kwako. Maisha ya ubalozi, kwamba maisha ya ubalozi, ukifika chumbani unalia. Maisha ya ubalozi ukifika chumbani unalia. So hapa anahisi kwamba labda Nandy ametumiwa tu kama balozi. Huyu akaja akasema kwamba Lady Jaydee aliimba mnashikana miaka 50 ya ndoa mkiwa ndani mnalia tofauti, kwamba Lady Jaydee aliimba mnashikana miaka 50 ya ndoa mkiwa ndani mnalia, tofauti yenu na mimi ni ipi? Huyu akaja akasema kuwa haki nisipo kimbia mji Januari hii, sijui wenzangu kesho nina rejesho na Jumatano rejesho, biashara yangu ngumu, nyie usiombe akukute na tamani hata nipotee kwa muda. Huyu akasema kwamba pambana, sali, funga, omba Mungu sana kwa kuamini utavuka tu hapo lipo. Mimi nina marejesho mawili kila Jumanne, kila wiki narejesha laki. Nina rejesho la laki. Biashara yangu ngumu, lakini Mungu wangu hajawahi kunizalilisha.